Maisha yetu na hata tunapokuwa tunatekeleza kazi na majukumu ya kutafuta riziki na kipato. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumeibuka baadhi ya Watanzania wenzetu wanaofanya matendo yanayokiuka kabisa sheria, kanuni, mila, desturi na maadili mema ya Watanzania. Watu hao bila hata chembe ya woga wala aibu wamekuwa wakitangaza matendo hayo kwa kuyaweka katika mitandao ya kijamii huku wakihamasisha wafanya. Jambo la kusikitisha ni kwamba idadi kubwa ya wanaojihusisha na matendo hayo ambayo ni kinyume kabisa cha maadili ya Mtanzania na taifa letu kwa ujumla ni wanawake na mabinti wadogo wenye umri chini ya miaka 18. Kundi la watu hawa kwa muda sasa wamekuwa wakionekana hadharani wakicheza ngoma zijulikanazo kama kibao kata na vigoma, hasa nyakati za usiku bila staha. Watu hao huvaa mavazi aina ya madila au vijora ambayo huyabinua na kubaki watupu wanapokuwa wanacheza ngoma hizo. Aidha, uchezaji wa ngoma hizo pamoja na kukiuka maadili na sheria za nchi huchochea vitendo vya uasherati, hudhalilisha utu na heshima ya mwanamke, huchochea kueneza magonjwa ya kuambukiza kwa njia za kujamiiana, mimba zisizotarajiwa, lakini pia ni ukatili dhidi ya watoto wanaotumikishwa kucheza ngoma hizo. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi uliofanywa na vyombo vyetu vya dola umebaini kuibuka kwa baadhi ya wanawake wanaofundishana kufanya matendo ya ngono kwa kutumia vifaa hatarishi kama chupa za bia, soda, mahindi ya kuchoma, ndizi na matango. Baadhi wameunda makundi ya WhatsApp ili kuweka picha zao za utupu na wengine huziweka katika mitandao tofauti ya kijamii. Uchunguzi zaidi umebaini kuwa wanawake na mabinti wanaoonekana kukubuhu kwenye vitendo hivyo husafirishwa kwenda ughaibuni na kutumikishwa katika biashara ya ukahaba, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia kuendelea kufanyika kwa matendo hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya tarehe 3 Mei 2022 alipokuwa akifungua maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani yaliyofanyika kwa bara la Afrika jijini Arusha, aliguswa sana na kuporomoka kwa maadili na alitumia jukwaa hilo kuelekeza viongozi tunaohusika kusimamia swala la maadili nchini. Kufuatia maelekezo hayo Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alizielekeza wizara zetu, kwa maana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Wazee na Makundi Maalum kushirikiana kukabili maovu hayo. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kuwa wizara zetu mbili kwa kushirikiana na vyombo vya dola zimefanikiwa kuwanasa jumla ya wanawake na mabinti 16 wa mtandao unaojihusisha na matendo maovu niliyoyaeleza hapo juu. Watu hao wamekamatwa kutoka maeneo tofauti ya mkoa wa Dar es Salaam yakiwemo Mwananyamala, Kinondoni, Mkwajuni, Tandale, Sinza, Buza na Magomeni. Aidha, vyombo vya dola na mamlaka husika vinaendelea kukamilisha taratibu za kisheria ili wafikishwe mahakamani wakati wote kuanzia sasa. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwashukuru kwa dhati mawaziri wa wizara zetu mbili, kwa maana ya Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na Mheshimiwa Dorothy Gwajima mbunge, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, kwa kuturuhusu sisi wasaidizi wao kuongoza operation hii muhimu ya kukabiliana na matendo haya maovu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli.
Au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.